Key point ya upendo ni kwanza kujipenda mwenyewe, na tunawapenda watu kwa sababu tunajipenda wenyewe, na ili uweze kumpenda mtu vizuri ni lazima kwanza uipende nafsi yako. Watu wengi wanazunguka kwenye makanisa, wanazunguka kwenye masemina, ni kwa sababu wanatafuta upendo, wanatafuta jinsi gani wanaweza wakarejesha upendo ndani yao. Lakini pale ambapo unaanza mtu ya kwamba anatamani, anaona ya kwamba mbona hapendwi kama vile ambavyo yeye anapenda, au pengine ya kwamba unampenda mtu alafu unaona hakupi kile ambacho wewe unatarajia. Wengi huwa wanafikia hatua wanalalamika, anaona kwa nini, kwa nini, mbona mimi hanipendi kama ninavyompenda. Hiyo inaonyesha kwamba wewe pengine labda unakopesha upendo, lakini upendo siku zote hauhesabu. Upendo hauangalii kwamba je, ninavyompenda ananipenda sawa sawa na ninavyompenda, kwa sababu upendo unatoka ndani yako. Vile ambavyo wewe unajipenda na unaona kabisa unampenda mtu, endelea kumpenda, wala uhitaji kujiuliza yeye akupendaje na jinsi gani ambavyo mnaweza mkashare upendo.